Katika kulielewa hili neno na kulipata vizuri na kulipenda ndani ya moyo wako, jijue wewe ni kondoo. Hiyo ndio bahati nzuri, wewe ni kondoo. Ukiona unapotezewa muda, ulikuja tu kutembea kupass time siku ya Jumapili, jiulize wewe ni nani. Utaniambia sasa, ndugu, wewe unaweza kuniambia mimi ni nani? Mimi sijui, mimi sijui. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo anasema, wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mafumbo? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali hao wengine hawakujaliwa. Na ndio maana anasema katika Mathayo 10:34, hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mafumbo, wala pasipo mafumbo hakuwaambia neno, ili litimie neno lililonenwa na nabii likisema, nitafumbua kinywa changu kwa mafumbo, nitayatamka yaliyositirika tangu awali. Kwa hiyo Yesu kumbe alikuwa anaongea kwa mafumbo, na ndio maana aliposema Mathayo 28, enendeni mkabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ilikuwa ni fumbo. Mitume walielewa wakienda kubatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa nini hawakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Walijaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, wakajua aha. Lakini watu wakapigwa chenga, wanaenda sema nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Andiko linawapinga, linawaangalia hivi. Ukisoma Kolosai 3:17 inasema kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Sasa haya yote ninayozungumza, haya mafumbo, hata sisi hatukuyajua na anavyoongea sio kwamba naamua kuwadhalilisha, kuwakandamiza na kuwapinga waliotangulia. Hapana, walifanya walichokijua, lakini katika wakati wetu Mungu amemtuma nabii William Marion Branham. Huyu nabii William Marion Branham amekuja kutufunulia siri, ndiyo mjumbe wa wakati wa mwisho, wakati wa Laodikia. Anasema isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba. Huyu ndio malaika wa saba, mjumbe wa Mungu aliyekuwa na nguzo ya moto ile iliyoongoza wana wa Israeli, leo iko juu yake, akiturudisha kwenye maandiko tena. Akasema ndipo siri ya Bwana itafunuliwa kama alivyowajulisha watumishi wake hao manabii. Na ndiyo maana kama ukitaka kuamini, huyu ni nabii wa kizazi. William Marion Branham ni nabii wa kizazi.